Asanteni sana kwaya, tuwapigie makofi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu ni mwema na kila wakati ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Asanteni sana. Kama mlivyoambiwa, jina langu ni Esther Mbula na nimeokoka, nampenda Yesu Kristu kama Mwokozi wa maisha yangu, na nafurahia safari hii tukiandamana naye Kristu katika ufalme wa mbinguni. Kwanza ningependa kuanza na kurudisha shukrani. Shukrani za kwanza zitamwendea Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuwezesha kuona siku hii ya leo. Sio kwamba sisi ni wema, lakini ni kwa neema zake. Kwa hivyo tumshukuru Mungu. La pili, ningependa kumshukuru Baba Provost kwa kuniwezesha kusimama mahali hapa, kwa kuwa ni kwa authority yake ambaye naweza kusimama hapa. Mungu azidi kumbariki na azidi kumuongoza. La tatu pia ningependa kuwashukuru kwa kuwa mliamua kukuja kanisani na vile asubuhi kulikuwa na baridi. Mbarikiwe sana. Si ndio? Yes, nimeolewa na nina bwana mmoja, bwana anayeitwa Naftali Kahero, na tumebarikiwa na watoto wawili na tunazidi kuona neema za Bwana katika maisha yetu. Somo tulilosomewa leo, tulisomewa somo kutoka Yohana Mtakatifu sura ya pili, sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi 11. Na mwandishi wa kitabu hiki cha Yohana sio mwingine ila ni Yohana mwenyewe. Yohana ambaye alikuwa mfuasi wa karibu sana na Yesu, na Yohana ambaye alikuwa pia ndugu yake Yakobo. Tunaposoma kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 19, tunaona jinsi Yohana na Yakobo waliitwa katika ile njia ya kumtukuza, kumfuata Yesu Kristu, na wakamwacha babake Zebedayo. Yesu aliwaita Yohana na Yakobo na wakaacha wakamtii. Mada ya leo ni tutafute kumtii Yesu Kristu. Tutafute kumtii Yesu Kristu. Kama jinsi Yakobo na Yohana waliacha na wakamfuata Yesu Kristu, iwe ni nia katika maisha yetu. Yohana pia ni mwandishi wa vitabu vya waraka wa kwanza, wa pili na watatu wa Yohana. Pia yeye ni mwandishi wa Ufunuo wa Yohana. Na ujumbe wa Yohana ulikuwa ujumbe wa kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, na tunapomtii Yesu tutapata uzima wa milele. Hiyo ndio ilikuwa ujumbe. Ujumbe ambao pia leo hii nataka kuhimiza sisi sote tuweze kuutimiza katika maisha yetu ya Ukristo. Ujumbe wa Yohana ulikuwa wa kila mtu. Leo hii pia nawahimiza nyote, muwe ni wazee, muwe ni wachanga, muwe mmeokoka, muwe hamjaokoka, muweze kumtii Yesu Kristu katika maisha yenu. Somo hili tunapolisoma na tuliposomewa limeanza na mwaliko katika harusi. Na jambo la kwanza tunalojifunza katika hili somo ni mwaliko wa Yesu Kristu katika maisha yetu. Mama ya Yesu, Yesu na wanafunzi wake walialikwa katika harusi. Somo halijataja jina la bwana harusi, lakini linasema wana harusi hawa walialika watu hawa katika harusi yao. Na walialikwa kwa harusi, na katikati ya harusi hii kukawa na ukosefu wa divai. Divai ikaishia katikati. Tunaona ya kuwa mwaliko huu ni mwaliko ambao Yesu Kristo anatualika katika maisha yetu, na anatuhimiza kama Wakristo pia tusiwe wachoyo katika mambo ambayo ametubariki nayo. Pia sisi tuweze kualika wengine katika huu Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye harusi hakujua kuwa aliyekuwa anaalika ni mwana wa Mungu. Lakini leo hii tunajua mwana wa Mungu na tunajua mambo ambayo ametufanyia sisi katika maisha yetu. Kwa hivyo ni jukumu letu wa Kristo katika safari hii ya Kristu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa pia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8. Na Mungu anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu wetu, aliyekuweko na atakaye kuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema tufahamu kuwa tunapoalika watu katika Kristu, tunaalika watu ili waweze kujua Mungu mkuu aliyekuweko na atakaye kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo there is eternity when we invite others, when we stand by Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo tunafahamu katika hili somo ni je, unamkimbilia nani wakati wa shida? Mama ya Yesu alimkimbilia Yesu na akamwambia hawana divai. Sijui ni nani ambaye unamkimbilia wakati wa shida. Ni ombi langu kuwa wakati wa shida, wakati wa mahangaiko, ya kuwa utamkimbilia Yesu. Mama ya Yesu hakuwa anajua, alikuwa anajua kuwa Yesu ni Bwana, kwa maana wakati alibeba mimba yake malaika alimtokeza na akamwambia amebeba mtoto ambaye atakomboa nchi hii, atakomboa Waisraeli. Kwa hivyo alipokuja kwa Yesu alikuwa anajua anakuja kwa kupata msaada kwa mwenye ambaye atamsaidia, mwenye ambaye ataweza kufanya lolote, na alijua kuwa ukiendea Mungu hautashindwa. Vivyo hivyo tunapaswa kumwendea Yesu katika wakati wetu wa shida, wakati tunapitia mambo magumu, wakati tunakumbana na mambo ambayo hatuwezi katika maisha yetu. Tukisoma Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni mwaliko ambayo Yesu Kristo anatupa sisi wote, wale ambao hawamjui Kristu na wale ambao wanamjua Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunalosoma katika hili somo ni kuwa ni bora kutii. Mstari wa 5 katika Yohana Mtakatifu sura ya 2 inatuambia kutii ni bora. Mama ya Yesu akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Aliwaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Tukisoma Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22b, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Obedience is better than sacrifice. Na waachia maswali ya kujiuliza wenyewe, mjitafakari, mjiulize katika maisha yenu. Je, unatii sheria za Bwana? Mama, unatii sheria za Bwana? Mtoto, unatii wazazi wako? Mfanyikazi, unatii mwajiri wako? Ni bora kutii kuliko dhabihu. Hili ni jambo ambalo linafaa kama Wakristu tumtii Bwana wetu Yesu Kristu. Tunaona mfano wa mtu mmoja ambaye hakutii. Wakati mke wa Lutu walipokuwa wanatolewa na malaika kutoka Sodoma na Gomora, wakati Sodoma ilikuwa inaharibiwa, mke wa Lutu aligeuka na mara moja akawa nguzo ya chumvi sababu ya kutotii. Ni vyema tuwe watiifu ili tuweze kupokea baraka za Mungu. Ni vyema tuwe watiifu ili tuweze kutembea na Yesu Kristu katika maisha yetu. Maana Mwenyezi Mungu hapendi watu ambao sio watiifu.
Jambo la nne ambalo tunasoma katika hili somo ni tuwe na imani katika Kristu Yesu. Kwa maana katika Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 7 na 8, Yesu aliwaambia, jalizeni mabalasi maji, na wakajaliza juu. Akawaambia, sasa tekeni mpelekee mkuu wa meza. Ndugu zangu na dada zangu, tazama, hao wafanyikazi walikuwa wamechota maji na wakayaweka kwenye containers hizi. Na Yesu anawapatia instructions, anawaambia choteni basi mpelekee. Kumbuka divai ndio ilikuwa imeisha. Wafanyikazi hao walitii na wakachota na wakampelekea mkuu wa meza, wakijua kuwa ni maji walioweka katika hiyo mitungi ama containers. Lakini walikuwa na imani ya kuwa hawataaibika, maana Yesu ndio aliwaambia wajaze maji. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko na imani ya kiwango hicho, kiwango cha kujua kuwa ingawa sina kitu naweza kufanya hivi na nitakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Walipeleka hayo maji wakijua vizuri sana ni maji waliweka, na wakapelekea mkuu wa meza. Lakini walikuwa na imani kuwa Yesu Kristu hawezi kuwaambia wafanye jambo ambalo litawaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakatii na kupeleka maji hayo. Lakini walishangaa, maana mkuu wa meza alipoonja alisifu divai. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani yangu kuwa leo hii tutakuwa na imani na Yesu Kristu na tutaweza kusimama na Yesu Kristu ili maji yaliyo katika maisha yetu yabadilishwe na kuwa divai katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo yanatutatiza katika maisha yetu yatabadilishwa na kuwa mambo ambayo yanatutukuza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo ombi yetu. Na pia tumuombe Mwenyezi Mungu atupe neema ya kuwa na imani katika Yesu Kristu. Maana wakati majaribu yanapokuja tunatikisika kama binadamu, na bila neema ya Mungu hatuwezi kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sauti ya Bwana katika maisha yako. Sikiliza anapokunenea na ufuate maagizo yake katika maisha yako, ili ukiwa na imani Bwana Yesu Kristu hata kuaibisha kamwe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu bwana harusi hakuwa anafahamu kinachoendelea, lakini Yesu aliweza kumweka katika, hakuweza kumwaibisha, na aliweza kumweka katika mahali ambapo watu walimtukuza na kumpa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio ombi la kila mmoja wetu, tuweze kuwekwa mahali pa juu ili watu waweze kuona utukufu wa Bwana kupitia sisi. Jambo la tano ambalo tunasoma katika hili somo, tunapomwamini Yesu hatutahaibika kamwe. Mkuu wa meza akawaambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta divai dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Ndugu zangu na dada zangu, tunapomwalika Yesu Kristu hatutahaibika. Tutakuwa washindi na mwisho wetu utakuwa wa kuinuliwa juu. Ibrahimu baba yetu wa imani katika Biblia aliahidiwa na Mwenyezi Mungu ya kuwa uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni, za ulimwengu, za angani. Akangojea hata katika uzeeni wake. Na katika uzeeni wake Mwenyezi Mungu akampatia mtoto mmoja ambaye pia alipozaa mtoto anaitwa Yakobo. Yakobo ndiye aliyezaa Israeli.
Taifa la Israeli. Kwa hivyo tunapokaa katika Kristu, tunapotii Kristu, ataweza kutuinua katika hali ambayo binadamu hawezi kuimagine. Bwana Yesu asifiwe. Je, tutahakikishaje tunatii Yesu Kristu? Jambo la kwanza, mkaribishe Yesu Kristu katika maisha yako kila wakati na kwa kila jambo. Zungumza naye, omba wakati wote na umfanye Yesu Kristu awe rafiki wa karibu. Unapokuwa na rafiki wa karibu, unamwambia mambo yote katika maisha yako. Unapomkaribisha na kumtii, atasimama na wewe na mambo yote yatakuwa shwari. La pili, soma neno lake kila wakati ili uweze kumjua huyu Mungu. Mjue huyu Mungu vyema. Jua sheria zake vyema ili tujiepushe na dhambi. Dhambi ndiyo inayotutenganisha na Mungu wetu. Dhambi ndiyo inayofanya tusitii Mungu wetu. Tuwe watu wa kumtii, na kumtii lazima tumtafute katika neno lake. La tatu, tuwe watu wa kunyenyekea na kutubu. Safisha nyumba yako, safisha roho yako, ili Mwenyezi Mungu anaposhuka na Roho wake anaposhuka aweze kukaa ndani yako. Tunaposoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, miili yetu ndiye hekalu ya Bwana. Ni vyema tujisafishe na tuwe wa kukubalika katika utukufu wa Bwana. La nne, wakati Mwenyezi Mungu anapokubariki, wakati unapomtii na anakubariki, tukumbuke kuwa baraka hizi zatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hajakubariki ili uweze kubarikiwa peke yako, pia nawe ubariki wengine. Kumbuka wasiojiweza. Tuonyeshe mfano wa Kristu kwa kubariki wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. La tano ni kuwa tuwe watu wa kushirikiana na Kristu na kushirikiana na Wakristu wengine ili tuweze kuendeleza neno lake. Ndugu zangu wapendwa, kutengeneza divai haikuwa kitu ya kufanya na siku moja. Ilikuwa ni kazi ambayo inachukua muda. Ilikuwa ni kazi ambayo inachukua nguvu. Matunda hayo yanafinywa ili uweze kupata maji hayo ya matunda. Matunda hayo yanawekwa ili yaweze kuganda kwa siku nyingi ili yaweze kuitwa divai. Yesu Kristu alibadilisha maji ikawa divai kwa dakika, kwa masaa. Leo hii nawaambia kuwa tunapomtii Yesu Kristu ataweza kubadilisha maisha yenyu kwa dakika ama masaa. Haijalishi ni jambo lipi ambalo unapitia katika maisha yako. Haijalishi ni shida gani ulio nayo. Ni vyema tumtafute Yesu Kristu na tumtii katika neno lake. Ni ombi langu kuwa kila mmoja wetu atakuwa na moyo wa kumtafuta Yesu Kristu na kumtii. Mwenyezi Mungu atubariki ili atuwezeshe kuwa washindi. Ni ombi langu kuwa tutatafakari haya tunapofundishwa na neno lake. Tuombe. Ee Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa neno lako. Tunatubu na tunasema Jehova, tunakualika katika roho zetu ili uweze kukaa nasi. Tunaomba utuwezeshe kukutii. Tunaomba utuwezeshe kukutafuta katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristu tunaomba na kuamini.